22 kwa saa za Afrika ya Mashariki, na kama nilivyokudokeza, tukirejea tunarejea na mdau mwana Rufiji, mwanafamilia wa Rufiji, lakini pia ni Mtanzania mwenzetu ambaye ni Bwana Mohamed Saidi kutokea jijini Dar es Salaam. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusu Bibi Titi, namna ambavyo anamfahamu, na jana mlimsikia kwa uchache, lakini leo pia atazungumza mengi kadha wa kadha kuhusu Bibi Titi, namna ambavyo alikuwa anamfahamu yeye, alikuwa karibu kidogo na amewahi kuzungumza naye, maisha yake ya kawaida yako yalikuwaje, lakini kwenye uongozi pia yukoje. Basi hakikisha unakuwa na sisi hapa msikilizaji mpaka saa 4 kamili asubuhi. Mimi ni mgeni Ismail, niko na Anko Yusufu, lakini pia na mgeni wetu Bwana Mohamed Saidi tuko naye hapa. Karibu sana mzee wetu hapa. Lakini kwa utangulizi tunafahamu wewe sio mgeni kwenye maadhimisho haya. Umeshawahi kuja mwaka jana, umeshawahi kuja mwaka juzi na hatimaye leo, yaani misimu mitatu yote hakuna msimu ambao umekosa kuhudhuria hii Bibi Titi Memorial Festival.
Hii ni mara yangu ya tatu. Naam.
Kwa namna ambavyo umeona tukiwa leo kwenye siku ya mwisho ambayo ndio kilele, unaionaje Bibi Titi Memorial Festival ya mwaka huu na miaka mingine?
Kwanza nataka kusema kitu kimoja. Ni kuwa nilipoingia hapa studio nimekuta hotuba ya Mheshimiwa Mchengerwa anazungumza kuhusu ndoto yake ya Rufiji.
Ndio.
Na hili ni jambo zito kwa sababu hotuba yake naifananisha na hotuba ya Martin Luther King alitoa mwaka 1963, alitoa Washington kwenye Lincoln Memorial, na mimi nilibahatika kufika hapo.
Ndio.
Wakati anatoa hotuba ile alikuwa anazungumza kuhusu mafanikio ambayo watu weusi wa Marekani watayapata. Na kwa wakati ule mwaka 63, mtu ukisikia maneno nasema unaweza kuona kama yako mbali sana. Lakini Marekani ikaja kupata rais Mwafrika Obama, kitu ambacho wakati ule kilionekana hakitowezekana kabisa. Kwa hiyo leo napomsikia Mheshimiwa Mchengerwa anazungumza ndoto ya Rufiji, iko wazi. Na nataka kusema kitu kingine kuwa tumshukuru sana Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa tumshukuru sana kwa sababu kawafunza watu historia ya Bi Titi bila ya kutoa jasho jingi, kwa njia nyepesi kabisa. Leo Bibi Titi katika miaka mitatu hii amekuwa mdomoni mwa kila mtu, si hapa Rufiji tu. Ukitazama yale matangazo ya Bi Titi Festival yameenea kote mtandaoni. Leo watu wanajiuliza huyu Bi Titi ni nani? Na nataka nikupe mfano. Mimi nilialikwa Crowd Media siku ya tarehe 9 Disemba.
Ndio.
Tumeanza tu hata dakika 5 sijafika, mtangazaji ananiuliza, anasema, Bwana Mohamed, Mzee Mohamed, huwezi kutupa kidogo historia ya Bi Titi? Sawa. Na tukazungumza kwa kirefu. Tukazungumza kwa kirefu sana historia ya Bi Titi. Tumemaliza kipindi cha 9 Disemba. Natoka nje tu nafungua simu yangu na kuta simu imepigwa kuwa Wasafi wanataka television, wanataka kesho niende nikamzungumze Bi Titi. Nikamwambia mimi sitaweza kwa sababu nasafiri na kwenda kwenye festival ya Bi Titi Ikwiriri. Wakaniambia basi ukirudi tunakuomba uje uzungumze. Na nilikuwa na kipindi siku ya pili hapo hapo, siku ya pili, siku ya tatu yake hapo hapo Crown.
Cha Bititi. Sema sana nataka uje utuzungumzie Bititi peke yake. Kwa hiyo tukawa tumefanya vipindi viwili na kimoja kimekaa pembeni kumzungumza Bititi. Na nimekuja hapa jana tumemzungumza Bititi, tushafanya vipindi vitatu, kimoja kiko pembeni, na leo namzungumza tena Bititi. Lakini jambo muhimu sana ambalo mimi nitalisema na nilipata kulisema mwaka jana nilipokuja ni kuwa Bititi historia yake haijaandikwa. Mjukuu wake mmoja ameniambia, tulikuwa tunazungumza ile, akasema bibi amepata kutuambia sisi, anasema mimi historia yangu itaandikwa. Historia yangu mimi itaandikwa. Sasa leo asubuhi nilipokuwa nimeamka nikawa natalii maandishi yangu kuangalia kuna nini cha Bititi ambacho sijakisema, naweza leo nikakisema. Na mtazamo Mwenyezi Mungu shani yake, nimekuta kwenye mada moja ndefu sana karibu kurasa 32 imeandikwa na kijana mmoja Chambi Chachage na mwenzake. Chambi Chachage ni kijana hodari sana, alisoma Princeton University akapata na PhD yake huko na sasa anasomesha Marekani. Amemweleza Bititi, na katika yale aliyosema, kalisema jambo mimi nilikuwa nalijua, lakini yeye kalisema kwa urefu zaidi. Anasema Leila Sheikh alikuwa marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu maskini. Leila Sheikh yeye Bititi alimchukua kama mjukuu wake. Sasa anasema Chambi, Leila anasema amezungumza na Bititi kwa video amempiga Bititi ambazo zina muda wa saa 9. Bititi anaeleza maisha yake. Mimi Leila kaniambia kwa kauli yake, akisema Mohamed, mimi Bititi nimemrekodi kwa sauti, nimemrekodi sura na sauti yake video, na nina notes nyingi na kuna mengi tumezungumza. Neno kipenda kutumia Leila anasema Bititi mimi hakuniwekea pazia, alifunua ile pazia, akanieleza maisha yake yote yote kanieleza. Na mimi nipo katika harakati za kuandika historia ya Bititi Mohamed. Daili shapata kusema mimi nimeandika mswada mzima ulikuwa nangojua kuchapwa tu. Leila Sheikh aliponieleza kuwa yeye kazungumza na Bititi na Bititi kamuidhinisha aandike maisha yake, nikamwambia Bi Leila, mimi siwezi kunyanyua kalamu kuandika chochote kuhusu Bititi kwa sababu wewe umezungumza naye uso kwa macho na amekuidhinishia, karidhia kuwa wewe ndio uandike maisha yake. Mimi nakupa mswada wangu, chukua chochote ambacho utakiona kinakufaa. Sasa Leila amefariki maskini, sasa yapata kama miaka miwili. Vipi tunapata hivi vitu vyote alivyokusanya ili aandike historia ya Bititi? Hili ni swali ambalo mwaka jana nilizungumza, nikasema zifanyike juhudi. Na unajua kwa mila zetu sisi za Kiswahili si rahisi mtu baki, mathalan kama mimi nikienda nyumbani kwa Leila, Leila tukijuana vizuri, mpaka mumewe ni rafiki yangu, mpaka leo tunazungumza. Nikawambia naomba mnionyeshe notes za Leila. Haipendezi. Kwanza unakuwa unarudishia jamaa zake machungu, lakini naliwacha wazi wakubwa wetu wafikirie tunafanyaje sisi kupata hii kazi aliyofanya Bi Leila ili tuikamilishe. Bititi huwezi kummaliza. Zungumza utakavyozungumza, Bititi huwezi kummaliza. Jana tulipozungumza hapa, utanikumbusha kama nimekosea, Tulifikia pale Bi Titi amekwenda Nairobi na Mombasa. Sasa basi, Waingereza walimwachia Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alifunga safari kutoka Nairobi mpaka Dar es Salaam, na TANU ikafanya mkutano mkubwa Jangwani. Kimemleta nini? Jomo Kenyatta alikuja kushukuru TANU na kumshukuru Bi Titi kwa kazi aliyoifanya Kenya. Kwanza kumtetea yeye, na pili kuwaongezea KANU wanachama wanawake. Aliwaambia wanaume kule, wafungueni wake zenu watoke, sisi Tanganyika wanawake wametoka, wameunga mkono TANU, jeshi kubwa nalo. Nyinyi jeshi hapa mmelifungia uwani na jikoni, fungueni mlango huo, wanawake waje kwenu bega kwa bega, mpiganie uhuru wa nchi yenu. Huyu ndo Bi Titi. Nilikuwa na talii, nimeona picha moja nikasema mimi nazungumza habari ya Mombasa na Nairobi. Titi alikwenda Zanzibar kusaidia harakati za ASP. Kuna picha maarufu kwenye kitabu cha Saadani Abdu Kandoro, Wito wa Uhuru. Yuko mzee Manene Kilongora, yuko mzee Mwinjuma Mwinyikambi, yuko Titi Mohamed na yuko Ali Mwinyi Tambwe na Saadani Abdu Kandoro kwenye mkutano wa hadhara, na Bi Titi amevishwa sada la maua, na Bi Titi alisimama pale kuwafanyia kampeni ASP. Na yalobakia hayo tunajua, wa ASP walishinda, ilitokea mapinduzi, na lile ambalo TANU walikuwa lipo katika nafsi yao wanataka liwe likawa. Kwa hiyo Bi Titi kile utakapokwenda, kile upande utakapozunguka wewe Bi Titi utampata, utampata bila wasiwasi wowote. Lakini muhimu, tunarejea pale pale, isiishie tu sisi tunazungumza kwenye kumbukumbu yake, kipatikana kitabu. Binti yake Dora, yeye yuko Canada. Juzi kwa nazungumza na mamake Bi Halima, nilipita wakati tunakuja huku, nilipita nyumbani kwake, tulipita pale kuwachukua wanaye na wajukuu zake, na nilimkuta pale, yeye amekuja jana, nilimkuta pale basi tu kwa kama dakika mbili tatu nikazungumza naye, nikamuuliza vipi Dora kitabu? Akisema Dora kitabu chake, anasema sasa hivi ndo anakipitia kusahihisha hapa na pale. Na hizi zote ambazo taja tumezungumza nimemrushia Dora. Tusubiri kitabu cha mjukuu wake, naamini kutakuwa na mengi ambayo sisi hatuyajui. Siku moja hawa TGNP, ni taasisi ya maendeleo ya wanawake, walinialika kwenda kuzungumza kuhusu harakati za uhuru. Walifanyia Mlimani City pale Dar es Salaam. Basi mimi nimefika hall, imekuta imepambwa vizuri, lakini nilisikitika kitu kimoja. Nimetizama yale mapambo, wote wamewekwa wanawake wa leo. Nikasema vipi hawa wanafanya jambo la wanawake na wale walioweka msingi ambao wao wamekuja kujenga juu yake wamewasahau. Sioni pale picha ya Bi Titi, sioni pale. Sioni picha ya Tatu Binti Mzee pale. Sioni picha ya Bi Aza wa Kilwa. Sioni picha ya Halima Selengia wa Moshi, Bi Kinabo, Amina Kinabo wa Moshi, sioni. Hata picha ya Lucy Lameck sikuona pale. Sikuona picha ya mama Biti Mwalimu pale, wote watu wa Moshi hao. Na katika matawi Tanganyika nzima Ambalo liliendeshwa kwa nguvu ya wanawake wakisaidiwa na mzee wao Yusuf Olotu, ni tawi la Moshi. Na kama umefika Moshi pale stendi, kuna hoteli kubwa sana, kuna mgahawa mkubwa sana ule wa kina mama wanauendesha, naweza kusema toka labda baada ya uhuru mpaka leo wameushika wao, na unaoletea pesa nyingi sana. Kasema vipi, mbona kuna? Basi mimi yale nilotaka kuzungumza pale nikasema mimi nitabadilisha, nataka nieleze ilikuwaje wakati wa harakati, hawa kina mama walikuwa wanafanya nini wakati wa harakati. Kwa hiyo nikawaeleza kuwa hawa kina mama ilikuwa kama kesho wana mkutano watano wa hadhara Mnazi Mmoja pale au baadaye Jangwani, mwalimu anazungumza. Tena kitu kimoja nataka nikwambie, hili limenikumbuka, sijui nikalisahau, nataka niseme kwanza au nitakuja kwengine, kama nimesahau utanikumbusha. Jina la mwalimu. Unajua mwalimu nani alimpa jina la mwalimu?
Hapana.
Watu wengi wa Tanzania mwalimu anaitwa mwalimu kwa sababu alikuwa mwalimu wa shule.
Na mimi ndo ninavyojua.
Unajua wale watu watano wale wote walikuwa na majina yao ya utani. Mimi kuja baadaye, unajua hawa wazee ukikaa kuzungumza kuna mambo wanakuangushia wao, wanaona kama si amana, lakini unapokuja kueleza watu yanawasitua. Tuanze na Dosa. Dossa Azizi. Dosa alimpa jina la benki. Si unajua benki? Kazi ya benki nini?
Kutunza fedha.
Dosa alikuwa tajiri sana. Katika wale yeye na Mzee Rupia. Mzee Rupia hakumpa jina kwa sababu mtu mzima alikuwa hawezi kumtania. Mzee Rupia alikuwa tajiri sana. Wa pili alikuwa Dosa. Dosa alikuwa tajiri sana. Dosa alikuwa karibu na magari matano sita ya mchanga. Alikuwa na kampuni ya kujenga majumba. Na walikuwa na majumba. Babake alikuwa yeye Dosa karisi ile mali kama alichuma ilikuwa babake Azizi Ali. Wakamuita benki kwa sababu Dosa walikuwa wakimaliza mkutano watano pale Mnazi Mmoja au Jangwani, wanakuja mjini pale, kulikuwa na hotel inaitwa Princess pale wanakaa na mwalimu kupitia ule mkutano umekwendaje, watu wameelewa, ujumbe umefika namna gani. Basi labda inaweza kuwa watu kama 20. Ile bili yote ile Dosa anaita, analipa peke yake. Siku zote Dosa alikuwa na pesa sana. Unajua Dosa alimpa mwalimu, alimpa mwalimu na tano, alimpa gari. Sasa siku moja kwenye mkutano Jangwani, Bititi anazungumza, akamzungumza Nyerere. Akasema huyu Nyerere huyu mwalimu huyu mwalimu anawafundisha Waingereza siasa. Mwalimu huyu. Ikawa mwalimu kapata jina siku ile. Ikawa mwalimu anaitwa Mwalimu. Abdu jina lake nani? Alopewa la utani. Walimuita Sweet. Sweet si kitu kitamu. Yeye alimuita Sweet kwa ule ukarimu wake. Ilikuwa manake huendi kwake akakutoa mikono mitupu. Sasa nataka kurudi katika ile mkutano wa kina mama pale Mlimani City. Nikawaambia TANU walikuwa kama kesho na mkutano, basi akina Bititi, akina Bichiku, Biti Saidi Kisusa, akina Lima Hamisi, akina Hawa Biti Mafuta, Bitatu Biti Mzee wanakutana nyumbani kwa Abdul Sykes jioni. Abdul Sykes kazi yake alikuwa market master, mkubwa wa soko, meneja wa soko. Ile ofisi zamani alikuwa akaishika mzungu akiitwa Brian Hodges. Alipoondoka Brian Hodges akapewa Uingereza akampa Abdul Sykes. Sasa unajua ukiwa market master nguvu yako inakuwaje? Na ukiambiwa leo unaitwa kwa market master, unajua pata kuwaje? Kwa hiyo market master unamuuzia kuku market master wewe? Utamuuzia samaki market master? Mzee Abdallah alikuwa ndiye mhudumu wake pale ofisini. Ananiambia, tunazungumza naye mimi kwa tukijua vizuri sana Mzee Abdallah. Anasema mimi nilikuwa nachinja kuku 20 kwa siku. Basi kina mama wanakutana pale.
Alafu wanapanga mipango yao, siku ya pili ndio wanaweka vile vimbwenga vya mkutano, inapata nguvu, inajaa watu namna hiyo. Sasa siku moja katika huo mkutano ilikuwa wanaita retreat, maana mpaka ile halmashauri kuu inakuja pale kuzungumza pamoja na akina mama wanakuja pale vile vile. Wao wanakuwa wengine wapo katika halmashauri kama Tatu Binti Mzee alikuwa kwenye halmashauri, Bititi alikuwa kwenye halmashauri. Na wahadithia sasa, naambia siku hiyo lilitokea jambo ambalo lilishtusha watu wote, wakajua leo Nyerere ameuliwa, leo Nyerere anakufa. Jikoni yuko Mama Maria, yuko Bi Mwamvua, Biti Mrisho, huyu maarufu akiitwa Mama Daisy. Huyu ndio alikuwa mke wa Abdul Sykes, ndio mama mwenye nyumba. Yuko Bi Mugaya, mamake Mwalimu. Yuko Bi Mruguru Binti Musa, mamake Abdul Sykes. Hao wako jikoni kule wanatayarisha chakula cha wanatano. Ndio nakwambia kuku 20 alikuwa anachinja Mzee Abdalla. Basi mkutano wao wanaume umekwisha, wamekaa wanazungumza, chakula kimeletwa, wamekula chakula. Chakula wanagana kimekuwa nao. Ghafla Mwalimu Nyerere anapiga kelele kuwa tumbo limemkata, anajigaragaza chini pale kwenye sofa, hajiwezi. Fikra ya kwanza ilikuja kwa wanatano. Wakadithia kina mama wale. Siku zote TANU walikuwa wanahisi kuwa kuna watu wao wanataka kumdhuru Nyerere. Ilikuwa fikra mara kwa mara inawajia, lakini hawaisemi, lakini ipo kwenye kichwa chao. Na walikuwa wanamlinda sana Nyerere, sana kabisa. Hata nyumba alipotoka kukaa kwa Abdul Sykes kuja mpangia majumba 6, pale alikuwepo anakaa mdogo wake Dosa Azizi, Ramadhan Azizi, alikuwa na duka pale. Walimpangia nyumba pale ili awepo mtu wa kumtizama Mwalimu. Basi naam, mara wanaona wanaume wametaharuki ndani pale, wanatoka ulawani, wanachungulia, wanarudi, hawajui wafanye nini. Abdul Sykes amepigwa na butwaa, anawatizama watu walikuwa pale wote, watu wake siku zote wale Mwalimu nani maana wale wajia, fikra ya kwanza jua kwa Mwalimu leo kapewa sumu. Sasa kule jikoni wanaona watu wanachunguliwa narudi. Nini? Sasa Mwalimu ghafla naumwa. Mama yake amesikia Bi Mugaya. Hashikiki. Anachanganya Kizanaki, anachanganya na Kiswahili. Wamemuua mwanangu. Maana nadhani alichungulia bila shaka kama mwanae amelazwa kwenye kochi. Ikamjaa mwanangu kashakufa huyo. Ilikuwa kazi kumtuliza yule mama. Lakini hapakuwa na chochote. Unajua sengine samaki yule yule kipande kile unachukua chako kibaya, na sengine prawns hizi unazijua prawns hazikawii kuharibika zile. Mama Mwalimu akazinduka na hali yake ikawa mzuri. Nilipomaliza kuwazungumzia hili, akatokea bibi mmoja pale bwana. Kwanza kunishukuru kwa kuleta kisa hiki. Wala mimi sikusema kuwa kwa nini mmeweka hizo picha za hao nyinyi mlikuwa hapa wanaharakati wa sasa mmewasahau mama zenu. Sikusema. Lakini yule mtu mzima alipata ujumbe. Aliposimama akaimbisha nyimbo moja Bititi. Mkataa umoja kala hasara huyo. Sijui kama unaujua mwimbo. Mimi unaujua? Hebu imba kidogo basi.
Sauti nayo basi Mzee Saidi. Unanitafutia balaa asubuhi.
Bimgeni, nadhani dakika 20 zangu zimemalizika.
Kwa kumalizia dakika moja uzungumze na wanarufiji kuhusu Bibi Titi na namna ya kumwenzi.
Kwa kweli wanarufiji, mimi na kitu kimoja kinachonifurahisha ni jinsi wanavyo, manake hii imekuwa kalenda kubwa sana katika kalenda za shughuli za nchi nzima. Hakuna mtu hata Nyerere Day haijafikia hii ya Bibi Titi. Jana nilikuwa namwambia mtu, nikamwambia nitakwambia bila kupepesa macho, Nyerere Day tunaishia tu hivi hivi.
Watakuja watu Radio Tanzania watakuja kwangu kunihoji, sengine wataniita nani kwenye studio zao, na television station zingine zinaniita na hizi za online zinaniita, hebu tuambie ilikuwa basi kwisha. Lakini hii festival ya Bibi Titi hii kitu kingine kabisa, hakina mfano wake. Ndio pale mwanzo kasema Mheshimiwa Mchengerwa na nafasi yake, sisi lazima tumshukuru kwa hili jambo ambalo ametufanyia, ni hisani kubwa sana. Mwenyezi Mungu amzidishie.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shukrani sana Mzee Saidi. Lakini msikilizaji, tukushukuru kwa kuwa na sisi toka pale saa 12 mpaka.